Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo leo imeamka na taarifa kubwa kabisa kwa umma. Ya kwanza ni kuhusiana na kamati ya kuratibu mdundo wenye asili ya Kitanzania. Na hii ni taarifa ambayo imetolewa jana, lakini leo ndio imeingia mtandaoni, ambayo inasema Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameteua kamati maalumu kwa ajili ya kuratibu mdundo wenye asili ya Kitanzania. Jukumu kuu la kamati hii ni kuratibu upatikanaji wa mdundo wenye asili ya Kitanzania. Majina ya wajumbe wa kamati hii ni pamoja na mwenyekiti ni Dr. Kedmon Mapana ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Katibu ni Dr. Helbert Makoe ambaye ni mkuu wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Wajumbe ni moja, Bwana John Dilunga Matlo ambaye ni DJJD, mtaalamu wa kuchezesha muziki. Mbili, Bi Fatma Hassan aka DJ Fetty, mtaalamu wa kuchezesha muziki. Tatu, Bwana P-Funk ambaye ni mtayarishaji wa muziki. Nne, Joaquin Kimario Master J, mtayarishaji wa muziki. Tano, Bwana Humphrey Domboka, mtayarishaji wa muziki wa Wanene Studio. Sita, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA ambaye ni msanii wa muziki. Saba, Bwana Aaron Mikomangwa ambaye ni chifu wa Mwanza, mzoefu wa midundo ya asili. Nane, Bwana Abdalla Othman Abdalla, mkuu wa kikundi cha ngoma cha taifa Zanzibar. Tisa ni Bwana Masud Masud, mtangazaji nguli wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Kamati itaanza kutekeleza majukumu yake Julai 20 kwa maana ya jana, na imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Sio hivyo tu, vile vile wizara imetangaza vile vile kamati ya kuratibu vazi la taifa ambayo yenyewe inasema Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameteua kamati maalum kwa ajili ya kuratibu upatikanaji wa vazi la taifa. Jukumu kuu la kamati hii ni kuratibu upatikanaji vazi rasmi la taifa la Tanzania. Majina ya wajumbe wa kamati hiyo ni moja, Profesa Helmas Mwansoko, mkurugenzi mstaafu wa idara ya maendeleo ya utamaduni, mwenyekiti wa kamati. Alafu mbili ni Dr. Emmanuel Temu, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya utamaduni, katibu wa kamati. Wajumbe ni Bi Chief Antonia Sangalali, mwakilishi wa machifu. Nne, Bi Hadija Mwanamboka, mbunifu wa mitindo. Tano, Bwana Mustafa Sanali, mbunifu wa mitindo. Sita, Bwana Mrisho Mpoto, msanii. Saba, Bwana Masud Ali Kipanya, msanii wa uchoraji na usanifu maumbo. Kamati itaanza kutekeleza majukumu yake Julai 20, 2022. Kwa hiyo taarifa ya kuundwa kwa kamati hizo muhimu kabisa, moja, kutengeneza, kutafuta mdundo wa Tanzania au vipi? Yani kama vile unaona wa Nigeria wana Afrobeats na nini, so hapa sisi kwetu pia kamati hiyo kwa ajili ya kutengeneza something like that. Okay? Alafu kamati ya vazi la taifa, hii kitu ishawahi kufanyika, lakini nadhani miaka ya nyuma haikuzaa matunda. Nadhani sasa hivi serikali imeamua pia irejeshe tena mchakato wa kutafuta vazi la taifa. Well, nimeona mikakati mikubwa sana ambayo inafanywa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupambania sanaa ya hapa nchini Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.